Khalid Aucho, kiungo huyu Mganda ambaye ameonyesha ubora sana katika michezo Yanga ambayo amecheza mpaka hivi sasa katika ligi kuu ya kabumu nchini Tanzania, na kubwa katika mitandao ya kijamii, katika vijiwe vya soka. Hans alikuwa ananiambia hapa asubuhi maeneo ya Kariakoo huko, mjadala ni Aucho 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 Aucho.
Ni Aucho
Je, Aucho atang'atuka katika dirisha dogo la usajili hili ama namna gani?
ama namna gani?
Limetusukuma kumtafuta afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, ana mengi ya kutueleza juu ya hilo.
Linatajwa kwa maana gani? Linatajwa kwa engo kwamba ni mchezaji bora kabisa kuwahi kutokea hapa Tanzania, kama ni midfield ambaye ana control za hali ya juu, au linazungumzwa namna gani? Maana unipe namna ambavyo linatajwa, maana ninavyoona linatajwa kwa namna nyingi sana. Sasa nipe unamaanisha kutajwa kwa namna gani?
Bumbuli, unajua kabisa dirisha dogo la usajili linakaribia Desemba 15. Hilo ndio jambo kubwa Hassan Bumbuli, kwamba huenda akang'atuka mitaa ya Jangwani. Khalid Aucho.
Anaweza, lakini kama tumepata ofa ya kumuuza, lakini mpaka sasa hivi hakuna ofa yoyote iliyokuja ya kumuuza yeye Khalid Aucho.
Sasa haya ambayo yanatajwa vipi Hassan Bumbuli? Manake lisemwalo lipo, yasije yakatokea kama yaliyotokea Hassan Bumbuli.
Kwani sisi tulipotangaza mwanzo wakati tunasajili, nadhani ilikuwa mwezi Agosti mwanzoni ile kwenye tarehe 13 14, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, tulipotangaza tulitangaza ameingia mkataba wa miaka mingapi?
Miaka miwili Hassan Bumbuli, hilo nakumbuka sana, lakini wakati mwingine inawezekana ukasikia miaka miwili yanaweza kutokea kama yaliyotokea.
Hatujui yaliyotokea ni yapi, au sijui unamaanisha nini.
Namaanisha haya ya Bernard Morrison.
Sisi tulitangaza ameingia mkataba wa miaka 2 na hakuna sehemu yoyote ambayo kuna utata. Hilo unaolisema wewe, waandishi tuliamua tu kujipotosha. Bernard Morrison tulitangaza aliingia mkataba wa miezi 6, baadaye tukasema amesaini extension nyingine ya miaka 2, tumeongeza mkataba. Katika kutoka miezi 6 na kuongeza miaka 2 ndio kulitokea utata hapo uliozalisha haya. Lakini hii tumekwenda straight kwamba ana miaka 2.
Haya, huyo ni afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Hassani Bumbuli.